Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Jimbo Langu. Mimi ni Bakari Msuya. Kipindi hiki kinawapa fursa wabunge mbalimbali kujadili masuala kadhaa yanayohusu changamoto lakini pia na mafanikio katika maeneo ambayo wanayawakilisha. Na leo katika kipindi hiki tumebahatika kukutana na mbunge wa jimbo la Chemba, Bwana Mohamed Lujuo Moni. Habari mkuu?
Asante, nakushukuru, asante mtangazaji.
Karibu sana kwenye kipindi cha Jimbo Langu.
Nakushukuru sana, asante.
Bwana Moni, hebu tueleze, naamini kuna vitu vingi sasa hivi mnavipigania katika jimbo lenu, lakini naamini wewe ukilala na kuamka kuna kitu huwa kinakupa hakikupi usingizi mathalan.
Ndiyo.
Kitu gani hasa kinakunyima usingizi?
Ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru kwa swali lako. Swali muhimu, lakini kwa ufupi sana, moja ya changamoto kubwa kwa sasa ambayo tunaendelea kuipunguza kwa kadiri muda unavyozidi kwenda ni changamoto ya maji. Vipo vipaumbele vya wananchi au vipaumbele vyangu kama mbunge, lakini cha kwanza kabisa ni maji. Kumekuwa na changamoto hiyo kwa muda mrefu sana, lakini kiukweli ni lazima nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka miwili hii ameingiza fedha nyingi sana kwenye miradi ya maji. Naweza nikaitaja michache, lakini tukitaka tutaje miradi yote tunaweza tukachukua muda mrefu sana. Ndani ya miaka miwili hii tumekuwa na, kwanza tuna mradi mkubwa ambao ni mradi wa kitaifa wa bwawa la Farkwa. Kwenye mwaka huu unaoishia mwaka huu wa fedha tulipangiwa zaidi ya bilioni 283. Kazi kule inaendelea na naamini baada ya mradi ule kukamilika pamoja na kuwa utahudumia zaidi ya watu milioni 2.5 wa jiji la Dodoma, sehemu ya maji yale yatatumika kwa ajili ya watu wa Chemba. Hilo ni la kwanza. Lakini si hilo tu, tumekuwa na miradi mbalimbali ya maji. Tumekuwa na miradi ya usambazaji, lakini miradi ya kuchimba visima, lakini pia tuna miradi kutoka baadhi ya vyanzo vingine kama mto. Tuna mradi wa Tomoko ambao unahudumia vijiji kadhaa, na yapo maeneo ambayo kwa mfano kijiji cha Igunga kimsingi tumejaribu kuchimba mara tatu mara nne tukakosa maji, lakini tayari serikali kupitia waziri wa maji amekubali sasa kutoa fedha ili tukatoe pale kwenye chanzo cha maji cha Tomoko ambayo ni chemchem kuja kuileta kwenye kijiji. Kwa hiyo yale maeneo ambayo ni vigumu kuchimba, serikali imekubali kushirikiana nasi kuhakikisha kwamba tunatumia vyanzo mbadala ili kuhakikisha tunapata maji. Lakini si hilo tu, tumeendelea kupata mabwawa. Kwa mfano kwenye bajeti hii tunazo bilioni 3 kwa ajili ya bwawa la Kidoka ambalo linaweza kuhudumia zaidi ya vijiji 4. Lakini pia tunalo bwawa la Mlongia ambalo lina bilioni 1.8, lakini tunayo mabwawa 4 ambayo yamechimbwa na bonde la Ufa. Kuna mradi unaitwa bonde la Ufa ambao wamechimba mabwawa 4 ambayo yako tayari yamekamilika na yanaendelea kuhudumia watu, lakini pia yanahudumia mifugo. Labda tu nikukumbushe ndugu mtangazaji, wilaya ya Chemba ni moja ya wilaya ambayo ina mifugo mingi kwa mkoa wa Dodoma. Nafikiri kwa mkoa mzima sisi ni wa pili. Kwa hiyo muda wote tunapoweka mazingira ya kupata maji, lazima pia tufikirie namna ambavyo tunapata maji kwa ajili ya kunywesha mifugo yetu. Kwa hiyo watu wa bonde la Ufa wametuchimbia mabwawa 4 ambayo kiukweli yamesaidia sana kwa ajili ya mifugo, lakini pia kwa ajili ya binadamu. Kwenye maji tumekuwepo pia na mradi mkubwa wa bwawa la Mlongia ambao una bilioni 1.8. Mradi huu unaenda kuanza sasa hivi. Tafsiri yake ni nini? Maeneo ambayo tumekuwa na changamoto ya maji ya kuchimba kama Jangalo, Chemka, ambao maji yanapatikana umbali mkubwa sana, bwawa hilo linaenda kutatua tatizo la moja kwa moja la maji kwenye vijiji vile vya jirani. Lakini niwashukuru sana shirika la Consonant. Kwa hakika wametusaidia sana sana kwenye changamoto ya maji. Mwaka wa jana, mwaka wa fedha wa jana na mwaka huu wametuchimbia visima 8 ambavyo sasa baadhi ya maeneo tumepunguza kwa kiwango kikubwa sana upungufu wa maji ambao ulikuwa unapatikana kwenye wilaya yetu ya Chemba. Asante.
Wanasema maji ni uhai, ni hatua nzuri. Tutarajie lini na miradi hiyo kukamilika?
Ipo miradi ambayo kwa mfano kuna miradi kadhaa imekamilika ambayo sikuitaja. Mfano miradi wa Hamia ambao ulikuwa na fedha za Uviko, mradi wa Songolo tayari umeanza kutumika. Mradi Ukumbuko ambao ni mradi wa serikali kuu umeanza kutumika. Mradi wa Babayu ambao una shilingi milioni 400 ni ya usambazaji tayari umeanza kutumia kwenye kituo pale pale. Ipo miradi kama ya Muungano, Imrangu kama ya maziwa tayari ya vijiji vya maziwa imeanza kutumika. Lakini kubwa zaidi ambalo nataka ni kuhakikishia mtangazaji na uone dhamira na nia njema ya kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto moja kwa moja ya maji kwenye wilaya yetu ya Chemba. Tuna visima 11 ambavyo tayari vina mkandarasi na tayari mpaka sasa hivi amechimba viwili. Yupo mkandarasi mwingine tumempa visima 5 ambaye anaendelea, lakini kwa miradi hii ya Uviko ambayo ilinunua mashine wanaenda kutuchimbia visima 9 ambavyo unaweza ukaona kwa visima hivyo tu vikikamilika, maana yake tutakuwa na 30% ya maeneo kwa visima hivyo tu, kwa sababu itakuwa visima 25. Nataka tu nikwambie jimbo la Chemba lina vijiji 114. Kama unaweza kuchimba vijiji 25 kaanza kutoa maji, maana yake utakuwa umesolve 20% upatikanaji wa maji. Kwa kitu ambacho nataka, natoa shukurani kwa serikali, natoa shukurani kwa waziri wa maji, kwa sababu mara zote ambapo tumejadiliana juu ya namna gani tunaweza kutatua changamoto za maji kwenye wilaya ya Chemba, yeye mwenyewe amekuwa na ushirika mzuri, ametupa ushirikiano mkubwa na tumeshauriana na mpaka hapo ndipo tulipofikia.
Nimekusikia unazungumzia swala la Uviko na Mheshimiwa Rais alitoa pesa nyingi sana kutoka katika mradi mzima wa swala ya Uviko hasa katika ujenzi wa madarasa. Hebu tueleze kwa upande wa jimbo lako, ni kiasi gani cha pesa zilifika na mmejenga madarasa mangapi, lakini pia idadi ya kuchukua wanafunzi ikoje mpaka sasa hivi ukilinganisha na miaka miwili iliyopita?
Ndugu mtangazaji, kwanza nakushukuru kwa swali zuri. Swali zuri sana. Ndugu mtangazaji, katika jambo la pekee sana ambalo Watanzania wengi pengine wanachemba wote wanaona thamani ya Mheshimiwa Rais ya kujali elimu. Miaka ya nyuma, kila mnapoanza mwaka mpya lazima wazazi mshikane kutafuta fedha kwa ajili ya kuongeza madarasa kwa ajili ya idadi ya wanafunzi wanaoongezeka kila mwaka. Lakini mshukuru Mheshimiwa Rais, kwa kweli kwenye fedha za Uviko Chemba peke yake tulipata bilioni 1.8 ambayo tulijenga madarasa kwa ajili ya shule shikizi, lakini pia tulijenga madarasa kwa ajili ya shule za sekondari. Nataka nikuhakikishie fedha zile zilikava kwa asilimia zaidi ya 85 ya idadi ambayo ya wanafunzi wanaoingia kila mwaka. Lakini si mwaka huo tu, na mwaka huu pia tulipata fedha around milioni 800 ambazo pia zimeongeza idadi ya madarasa. Nataka nikuhakikishie kwa sekondari kwa sasa tuna upungufu kabisa wa madarasa. Lakini nini faida ya madarasa yaliyojengwa? Hii ndo jambo kubwa sana. Tumeongeza idadi ya wanafunzi wanaoingia kwa mwaka kuwa kubwa zaidi. Ni lazima tukubaliane katika hilo. Wilaya moja hadi nyingine kuna tofauti kubwa sana ya mwamko wa elimu. Wilaya Chemba ina jamii za aina tatu. Kuna jamii ya wakulima, lakini pia kuna jamii ya wawindaji kwa mfano wa Sandawe, lakini pia kuna jamii ya wafugaji wa Masai, wa Mangati wapo kwenye jimbo langu. Kwa hali na mazingira yalivyo, unaweza ukaona kwamba zipo jamii pengine kupeleka mtoto shule ni changamoto kubwa sana.
Changamoto ni kweli.
Sasa kwa sababu hiyo, baada ya fedha za Uviko zimesababisha yapo maeneo ambako hakukuwa na shule za msingi. Kwa mfano shule za Toroma tumeanzisha madarasa shule za msingi 8 mpya kupitia fedha za Uviko. Kwa hiyo unaweza ukaona tumeokoa umbali wanafunzi ambao walikuwa wanatembea kilomita 18 kutafuta shule msingi, sasa hivi wanaweza kutembea kilomita 4. Na kwa sababu hiyo moja kwa moja tumeongeza idadi kubwa zaidi ya wanafunzi kuliko huko nyuma. Kwa msingi sana, kimsingi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ni ukweli fedha za Uviko zimesaidia sana sana, hasa wilaya yangu ya Chemba. Kwa watu wa Chemba wanamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu si tu imewasaidia watu wa Chemba, lakini mimi kama mwakilishi wao ninaona namna ambavyo nimepunguza malalamiko ya wananchi ambao walikuwa watoto wao lazima wakawatafutie vyumba kwenye vijiji vya jirani ili waweze kusoma. Kwa Kwa hiyo jambo hilo tumelitatua kwa kiwango kikubwa na hakika kazi inaendelea vizuri.
Hebu nieleze, kwa sababu ujenzi wa madarasa ni jambo moja, lakini kumshawishi mtoto wa mfugaji mathalan kwenda shule ni jambo jingine. Wewe unafanyaje kuhakikisha kwamba watoto wote, watu wote wa Chemba, watoto wote wa watu wa Chemba wanakwenda shule?
Moja ya kazi kubwa ambayo tumefanya, kwanza nilikuwa na operation ya mimi mwenyewe mbunge kama mwakilishi wao kuhakikisha kwamba napita vijiji vyote, najaribu kuwaeleza umuhimu wa elimu. Jambo la kwanza ambalo nilifanya, hakuna kijiji wala kitongoji ambacho sikufika. Lakini pia nimejaribu nikishirikisha viongozi wa vijiji, mathalani mabalozi, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, lakini pia kwenye uongozi wa wilaya kama Mheshimiwa DC ambaye kisheria ana mamlaka even ya kutumia nguvu kidogo ili watoto waende shule.
Sawa sawa.
Kwa sababu hiyo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanafunzi wengi zaidi sasa hivi wanaenda shule bila kujali wanatoka jamii ya aina gani. Labda tu naweza kukupa takwimu.
Ndio.
Maeneo kama ya Komtoro kwenye vitongoji vya kama Mialo wanakaa jamii ya Wabarabaiki. Siku za nyuma kumekuwa na changamoto, wakitoka kwa lazima waje kwenye shule msingi Ndoroboni. Tumefanikiwa kujenga madarasa kule Mialo. Kwa hiyo tumepunguza umbali. Kwa hiyo tumehamasisha idadi zaidi ya wanafunzi.
Ule mwendo.
Na nataka nikuambie tu, baada ya yale madarasa wanafunzi waliokuwa wanatoka kule Mialo kuja kusoma shule msingi Ndoroboni walikuwa around wanafunzi 80. Lakini baada ya kujenga pale haraka sana tayari tuna wanafunzi 200 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona pamoja na kuwa wanatoka jamii nyingine, lakini bado wanathamini elimu, hasa tu wakifikiwa na wakahamasishwa. Asante.
Tuachane na mada hiyo, twende katika upande mwingine ambao pia ni moja ya jambo kubwa sana katika kuendeleza taifa. Tugeukie katika masuala ya afya. Tumeona kuna jitihada za kujenga vituo vya afya, hospitali za wilaya katika kila wilaya ya Tanzania. Tuje Chemba, hali ya kiafya ikoje?
Nakushukuru ndugu mtangazaji, nikiri, lakini katika hili pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu mtangazaji, kuna vitu vingi sana watu wanaweza wasivielewe, lakini ni ukweli kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani, bajeti zote za halmashauri ambazo tulikuwa tukiomba fedha, whether ni kwa ajili ya afya, whether ni kwa ajili ya elimu, fedha zote zilikuwa zinakuja kwa wakati. Sasa mimi nimekuwa mbunge ndani ya miaka miwili hii, nimekuta ujenzi wa hospitali ya wilaya ulikuwa kama kidogo umekwama mahala. Nimekuja kuongea na waziri wa afya, lakini pia tukajaribu kuongea na waziri wa TAMISEMI, tukajaribu kupushi tupate fedha za ukamilishaji, na bahati nzuri sana tukaletewa kwa awamu zaidi ya bilioni 2.8 ambaye sasa zilikamilisha hospitali ya wilaya. Lakini pia tukapata fedha za Uviko tukajenga nyumba kwa ajili ya watumishi kwenye hospitali ya wilaya. Lakini pia tukapata fedha kidogo kutoka kwa serikali kuu tukajenga baadhi ya nyumba za watumishi wa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo mpaka sasa ninapokuambia tumepata fedha za kutosha na tumekamilisha hospitali ya wilaya. Kujenga hospitali ya wilaya ni jambo jingine, lakini nataka nikuhakikishie katika mwaka huu wa fedha tulionao, mimi ni moja ya wabunge waliopata watumishi wa kutosha zaidi wa kada ya afya. Kwa sababu nimejaribu kuangalia takwimu za halmashauri ipi imepata. Mimi ni kati ya wabunge ambao walipata watumishi wa kutosha zaidi. Labda tu jambo jingine ambalo nataka nikwambie. Pamoja na kuwa tumekuwa na hospitali ya wilaya, tumejenga vituo viwili vipya vya afya. Vituo bora kabisa. Ukienda kata ya Soya kuna kituo ambacho pia tumejengewa na mfadhili Kwaika. Ukienda kukiangalia unaweza ukaona kabisa ni kama hospitali ya wilaya. Kina kila kitu ndani. Si hivyo tu, pia tumepata fedha, tumejenga kituo cha afya cha Farkwa. Lakini kila budget tuliomba fedha kwa ajili ya kumalizia zahanati zetu, Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na ndio maana nimekuambia kwa mwaka wa jana wa fedha tulifungua zahanati mpya 8. Lakini mwaka huu pia tumeendelea na ujenzi wa zahanati. Zipo zahanati kama ya Kinkima inamaliziwa, zipo zahanati ya Nkulari inamaliziwa, zipo zahanati ya Makamaka, zipo zahanati ambazo tumepata fedha kutoka serikali kuu, lakini zipo zahanati ambazo sisi wenyewe kama halmashauri kupitia ofisi ya mkurugenzi pamoja na madiwani tumetenga fedha kila mwaka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamaliza maboma yote ya zahanati yaliyokuwepo. Labda nikukumbushe kitu kimoja, ndugu mtangazaji, miaka miwili mitatu iliyopita halmashauri ya Chemba haikuwa na uwezo wa kutoa fedha zake za ndani kuingiza kwenye zahanati au mipango yote ya maendeleo, kuingiza kwenye miradi ya elimu au afya. Tumeimarisha mfumo wa ukusanyaji wa mapato, tumezuia mianya. Madiwani wamekuwa wakali. Mara kadhaa nafikiri umesikia madiwani wa Chemba wanafukuza watumishi, lakini nataka nikuhakikishe dhamira yetu ni njema. Usimamizi huo umesababisha kuongeza mapato kutoka milioni 72 kwa mwezi mpaka milioni 236. Unaweza ukaona ugomvi ule una tija kwetu. Ndio maana madiwani wameendelea kusimama imara. Lakini nini tija ya fedha tunazokusanya kwa sasa? Ukifuatilia kwenye halmashauri yetu tuna fedha nyingi sana kutoka fedha zetu za ndani ambao huku nyuma haikuwezekana, tunapeleka kwenye zahanati. Ndio maana sasa hivi zipo shule za msingi ambazo zilikuwa shule shikizi, tumeingiza fedha zetu. Zipo zahanati tumeingiza fedha zetu za ndani, na sasa hivi tunatenga kila mara milioni 150 ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha zahanati kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nataka nikuhakikishie kwenye upande wa afya tumeimarisha vizuri miundombinu ya afya, na naamini miaka miwili ijayo tutakuwa tuko mbali zaidi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila kijiji kinakuwa na zahanati, lakini pia kila kata inakuwa na kituo cha afya. Asante.
Hongera sana. Tuje kwenye masuala ya shughuli za kiuchumi sasa, ambapo tuna mambo ya viwanda, kuna mambo ya kilimo. Tuende kwenye tuanze na kilimo mathalan. Mipango yako ikoje?
Ndugu mtangazaji, kwanza nikiri kwamba moja kwenye mkoa wa Dodoma, maeneo wilaya ambayo ina maeneo mazuri kwa ajili ya kilimo ni pamoja na Chemba. Ni pamoja na Chemba. Na kwenye mkoa huu eneo ambalo bado liko wazi unaweza ukapata mashamba bado ni Chemba. Kwa hiyo ipo mipango ambayo tunayo. Tunao mpango mkuu wa serikali ambao wana ujenzi wa hizi block farms. Tayari sisi tumeshatenga eneo la ekari 8,000 ambalo nafikiri muda wote utaratibu wa kuendeleza lile shamba utakamilika. Si hiyo tu, nyie ni mashahidi. Kwenye bajeti iliyopita tulipitisha fedha kwa ajili ya kutoa ruzuku kwa ajili ya mbolea na mbegu. Bahati nzuri sana, ardhi ya Chemba hata ukienda kupima udongo hauhitaji mbolea. Tumeendelea kuongea na wataalamu, ni eneo kidogo sana ambalo linahitaji mbolea. Eneo kubwa bado unaweza kulima bila kutumia mbolea. Kitu mahitaji makuu ya wilaya ya Chemba ni mbegu.
Sawa sawa.
Ni mbegu peke yake. Mbegu na ukulima na kulima kwa utaratibu. Kwa na bahati nzuri sana nina afisa kilimo ambaye amekuwa akishirikiana na wananchi vizuri. Amekuwa akiwapa elimu mara kadhaa kwamba tumejaribu kupima udongo kwetu, maeneo mengi hayahitaji mbolea, maeneo mengi yanahitaji kulima kwa utaratibu mzuri kwa kufuata wataalamu wanasemaje, lakini pia kupatikana kwa mbegu bora na kwa wakati. Katika hilo, pamoja na kuwa yapo maeneo kidogo yamepata shida ya mvua, lakini maeneo ambayo tunategemea kwa ajili ya kilimo tuna uzalishaji mkubwa wa mahindi kwa mwaka huu, lakini pia kutakuwa na upatikanaji mkubwa wa mbaazi na alizeti, isipokuwa eneo kidogo sana. Ni ushukuru serikali, tulipata mbegu kwa wakati, na kama kuna mtu ambaye kimsingi alitetereka kidogo kwenye mbegu, labda ni kwa sababu ya namna ambavyo utaratibu ulikuwa.
Lakini ninaamini serikali itaendelea kuboresha upatikanaji bora zaidi wa mbegu na kwa wakati, ili wananchi wetu wa Chemba waweze sasa kuwa na mipango ambaye ni kamili ya kuhakikisha kwamba wanazalisha vizuri zaidi na wanajiendeleza kwa ajili ya kilimo cha uzalishaji. Asante.
Hapo hapo kwenye kilimo cha uzalishaji, alizeti najua ni zao la biashara, lakini hata mbaazi vile vile. Mipango ikoje kwenye kuhakikisha kwamba mnaongeza thamani ya haya mazao na tuwe na wafanyabiashara wa alizeti na mbaazi kutoka Chemba?
Kimsingi kwenye alizeti tuna viwanda vya kutosha vya kawaida vya kuchuja mafuta ya alizeti. Kimsingi watu walioko kuanzia Kondoa Chemba hivi, hakuna mtu ambaye ananunua mafuta kutoka huko, kwa sababu viwanda vilivyopo kule vinatosheleza kabisa kuzalisha, na wengine wengi wanakuja wanaleta Dodoma. Kwa hiyo katika kuongeza thamani ya huo mnyororo wa mazao hayo, kuna viwanda vya kutosha kabisa kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta ya alizeti. Kwenye mbaazi, ukweli ni kwamba linatumika kama zao la biashara, lakini ni zao ambalo wanunuzi wanakuja kununua kwa ajili ya kusafirisha kwenda kwenye viwanda vyao maeneo ya Dar es Salaam na wapi na wapi. Lakini pia tumekuwa na chuo cha VETA. Nimejadiliana kwa kina. Chuo hakijafunguliwa, kinafunguliwa mwezi ujao. Moja ya mjadala wangu na VETA ni kwa namna gani sasa kwamba kozi zilizopo pale zinaweza kukopu na situation yetu iliyopo. Kwamba unaweza ukaona, tunaweza kuwa na chuo cha VETA lakini wakafundisha kozi ambazo pengine zingefaa sana watu wa Dar es Salaam. Lakini nataka nikuhakikishie tumekaa pamoja, tumejadiliana na zipo vipaumbele ambavyo mimi nimewapa. Kwa mfano, nimewaambia wafundishe pamoja, wanajua watu wetu ni wakulima zaidi. Waangalie ni namna mfumo gani ambao tunaweza tukazalisha labda vifaa bora kwa ajili ya kilimo. Lakini pia nilijadiliana na nililetea mtaalamu mmoja ili nijadiliane naye kwa ajili ya kwenda kuweka mitaala ile pale VETA. Nikamweleza fursa tulizonazo kule, ili basi wao wakaangalia wataweka mtaala wa namna gani ili uweze walau kumatch na mipango tulionayo kama wilaya yetu ya Chemba.
Mheshimiwa, muda unatupa mkono. Kwa sekunde 30, una neno gani kwa wanachemba kwa sasa?
Ndugu mtangazaji, nakushukuru sana. Kwanza nataka niwahakikishie wanachemba tunaenda vizuri, cha kwanza. Lakini nataka niwaombe wanachemba, katika hali ya kawaida hakuna nchi ya watu wengi inaweza kujengwa na mtu mmoja, hakuna namna. Ni lazima kila mtu afanye kazi, ni lazima kila mtu kwenye nafasi yake awajibike. Mimi ni mtu ambaye nimetembea nchi kadhaa, nataka nikuhakikishie there is no option zaidi ya kufanya kazi. There is no option. Ukiona nchi yote imeendelea sana, watu wanafanya kazi sana. That's the only way.
Kweli.
Sasa kwa sasa tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa utayari wake. Nataka nikwambie kitu kimoja. Siku za nyuma ni ngumu sana kule Chemba kupata fedha za serikali kuu kama tunavyopata. Mimi nina wakuu wa idara huwa wananiuliza siku hizi, Mheshimiwa mbunge, kumbe hela zilikuwa zinaweza kupatikana kuja huku, nini kimetokea? Kwa hiyo nataka kwa kusema maneno haya, nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia nikishukuru na Chama cha Mapinduzi. Kinafanya kazi kubwa na Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, anatekeleza ilani yetu kama tulivyoandika, lakini kimsingi ili tusonge mbele. Na washukuru wanachemba kuendelea kunipa fursa ya kuwa mbunge wao. Lakini nataka niwahakikishie dhamira yangu, utashi wangu ni kuhakikisha kwamba Chemba na wanachemba kwa ujumla tunashirikiana wote, tunafanya kazi kwa bidii ili Chemba yetu iweze kusonga mbele. Asante.
Mohamed Lujuo Moni, shukrani sana kwa kuongea na sisi wa siku ya leo.
Basi nakushukuru sana sana sana. Asanteni sana.
Mtazamaji, huyo ni mbunge wa Chemba Mohamed Lujuo Moni, tulikuwa tukizungumza naye kwenye kipindi hiki cha Jimbo Langu. Mpaka kufikia sasa sisi hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Bakari Msuya. Kwa heri kwa sasa.